Tukaangalia bei iliyopo. Mwaka jana tunasema bei iliporomoka mpaka senti 63. Mwaka huu imeporomoka zaidi baada ya ugonjwa wa homa ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona. Umeporomoka mpaka kuna siku ilikuwa senti 51. Senti 51 dola ya Marekani kwa ratili, kwa paundi. Maana yake kama tungepanga bei siku hiyo, mkulima tungenunua pamba yake labda kwa 500, 400. Ingenunua labda 400. Sasa leo hii serikali tuende kuanza kupanga 400, mia ngapi? Wapi? Alafu ikibadilika huko itakuwa. Kwa hiyo tumekuja na mfumo kwamba bei ipangwe na soko kwa kuzingatia bei ya soko la dunia. Kwa hiyo hii tutaiachia wadau na bodi ya pamba. Nyinyi ndio mchakate, muangalie kwa bodo zenu bei, sijui mtakuwa mnabadilisha kila wiki, mtajua wenyewe. Nyinyi mpange. Sisi kama serikali hatutaki kujihusisha na kupanga bei. Kazi yetu ni kufacilitate mazingira ya biashara, watu wafanye biashara kwa uhuru, mambo yote yaende sawa sawa. Mambo ya bei acheni soko. Kwa hiyo sitarajii mkutano huu mkaanza kusema bei iwe hivi. Bei, mimi sijaje kupanga bei. Labda hayo muache mimi nitoke ndio mwanze kupanga hivi. Hiyo mimi bei hapana. Nimejifunza vya kutosha. Uwaziri wangu nilianzia kwenye korosho. Yaliyonikuta huko nayajua. Sijamaliza vizuri korosho, nimeingia pamba. Sijamaliza kahawa, sijamaliza tumbaku, sijamaliza chai. Mtanikondesha bure. Tuache soko. Tumeelewana jamani? Lakini tunapoacha soko, elimu lazima iwe ya kutosha kwa wananchi ili waweze kujua sokoni bei zikoje. Hawa wanaokuja kununua, kama sokoni iko hivi, wanaokuja kununua wanunue kwa shilingi ngapi, ili mkulima anapopanga bei azingatie kilichopo sokoni. Lakini hapa eti tumwambie mkuu wa mkoa wa Kagera anaanza kupanga soko, ameacha majukumu ya kufanya ya ulinzi na usalama ya kuhakikisha watu wanafanya biashara sawa sawa, amekazana na soko. Hapana. Na hayo ndio maelekezo nayoyatoa kama Wizara ya Kilimo. Soko serikali tujiondoe, waache wenyewe huko warumbane, lakini sisi tusimamie fairness kwenye hiyo. Kwa hiyo hilo litakuwa ndio msingi wa majadiliano. La tatu, kwenye pamba tuna changamoto. Moto inakuwepo, inasababisha kutokuwepo kwa uwazi, inasababisha uwizi. Kuanzia kwenye kupima nguo zinazotumika kupima pale, watu wanapima wanaweka, wengine wanakuja na nguo. Sasa wenzetu wa ushirika wanasema nguo ina kilo 1, hata nguo nyingine hata nusu kilo haijafika, wanatoa kilo 1. Ukitoka hapo watu wanacheza na zile mizani, kuna changamoto. Ukitoka hapo wanasema vyama vya ushirika, eti karani wa ushirika anaenda kusindikiza mpaka kwenye kiwanda, alafu gharama zinabebwa na mwenye ushirika, alafu huko wanaenda kupima kwenye mzani mwingine. Wakipima huko wanasema kilo zilizoko kule ni tofauti na mlizotoka nazo. Hiyo hapana, hapana. Kwa hiyo tunasema biashara ya kununua pamba itafanyika kwenye buying post. Tutapimana pale pale, tukipimiana pale tumemalizana. Wewe uchukue mzigo wako uondoke, na huyu mwingine abaki na mambo yake. Tunaelewana jamani? Sasa changamoto kwenye korosho tuko vizuri, kwenye kahawa tuko vizuri, kwa sababu unaweza ukatumia gunia ukapima pale ukasema kila gunia liwe kiasi fulani. Kwenye korosho tumeweka utaratibu, kila gunia ni kilo 80. Huku kwenye pamba hakuna utaratibu, mara nyingine imerundikwa tu, huyu anayekuja naye wanachota tu wanaweka kwenye gari eti ndio ikapimwe. Hapana.
Lazima tuje na mifuko ambayo tunaona hii mfuko una kilo ngapi, ndio tutumie kufunga kwenye kilo hizo, tujue ni mifuko mingapi ya kilo ngapi ngapi. Hili nataka mlitafakari, mliangalie, na kama mifuko ipo na kama haipo, kama mwaka huu linawezekana, kama halitawezekana tuzungumze. Nilipoteta na naibu waziri hapa kaniambia wao walikaa kwenye sekta wanapendekeza mfuko wa kilo 50. Yaani kwamba mkulima akija nao pale tunampa ule mfuko anajaza pale ndio tunapima, ili tuwe na standardized kipimo. Hata gari likija tujue limepakia magunia mangapi yenye kilo ngapi. Hata usimamizi inakuwa ni rahisi. Leo hii mkuu wa Katavi pale gari limeshindiliwa, halina magunia mle ndani, limeshindiliwa. Wewe unajua ni kilo ngapi? Mpaka uende kiwandani, una muda wa kwenda kiwandani? Huo muda haupo. Sasa tufike mahali tuwe na utaratibu mzuri.